Wale tunaompenda Bwana Yesu, hebu tumtukuze kwa makofi yetu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Makofi hayo hayatoshi kwa ajili ya Yesu. Makofi hayo hayatoshi kwa ajili ya Yesu. Tuongeze makofi yetu kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya. Asubuhi ya leo tunaenda kumwambia Mungu yeye ni mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, ametukuka. Haleluya. Natamani wote tupige makofi yetu juu namna hii. Bado sijaona makofi ya juu namna hii. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Tuimbe wote kwa pamoja, tuseme mfalme, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Niwasikie kanisa tuseme mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Niwasikie kanisa waseme mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, yeye Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, yeye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana,
Makofi tena. Nataka tumpe Bwana Yesu makofi sana. Tumpe Bwana Yesu makofi sana. Tumpe Bwana Yesu makofi sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tumpe tena Bwana Yesu makofi. Halafu nataka tumwambie Bwana kidogo tu, kidogo tu, kama dakika mbili, dakika tatu. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Niwasikie Kristo tukiimba mtukufu kati
Katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
mwenye kuogopa, uliyevuma bahari wakazama, wakazama kama risasi.
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Niwasikie kwa sauti sasa. E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe?
mtukufu,
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
mwenye kuogopwa, uliye bahari, wakazama, wakazama.
wakazama kama risasi, risasi
Na praise team tuimbe. E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe?
mtukufu,
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
mwenye kuogopwa, uliye bahari, wakazama,
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
risasi, uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe
wema, uinuliwe, Yesu, wewe, wema, utukuzwe, Yesu, Yesu, wema, utukuzwe, Yesu, Yesu, wema, Bwana,
Yesu, wewe utukuzwe Yesu, wewe E Bwana, katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe?
mtukufu,
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
mwenye uliye bahari, wakazama,
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
risasi. Haya, nataka umpe Mungu sifa ya kucheza kwako kwa namna yako tu, kwa dakika chache sana. Nataka umpe Mungu sifa ya kucheza kwako kwa namna yako tu, mtukuze kwa kucheza kwako. Tena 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 tena. Siwaoni Wakristo mkimtukuza Mungu wenu, siwaoni kabisa humu ndani. Aye, aye. Uinuliwe Yesu, wewe mama, uinuliwe Yesu, wewe mwema, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe wewe wema. Hebu tumtukuze Mungu wetu, tumtukuze Mungu wetu, tumtukuze Mungu wetu. Haleluya, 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 haleluya. Hebu tumtukuze Mungu wetu tena kwa makofi yetu. Tumekuja kukutana naye, tumekuja kukutana na nguvu zake, tuko hapa. Natamani tumwadhimishe Bwana, tumwambie wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye wastahili, hakuna mwingine. Aya, Mungu wa kuabudiwa, wa kupewa sifa, Mungu mwenye nguvu, hakuna mwingine. Kwa sauti zetu tena tumwambie Bwana, wa kuabudiwa, wa kupewa sifa, Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili, hakuna mwingine. Oh, wa kuabudiwa, Lift up your hands wherever you are. Thank you, Lord Jesus.
Inua mikono mahali ulipo. Asante Bwana Yesu.
Thank you, King of Kings and the Lord of Lords.
Tunakushukuru Mfalme wa Falme na Bwana wa Mabwana.
I want you to open your mouth and begin to worship the Lord.
Fungua kinywa chako, anza kumwabudu Mungu.
I want you to lift his name high.
Inua jina lake juu.
Worship him because he is the one that has kept you.
Mwabudu maana ndiye aliyekuhifadhi,
Worship him because he is the one that has preserved your life.
ndiye aliyelinda maisha yako,
Worship him because he is the one that has sustained you and your family.
ndiye aliyehifadhi familia yako na wewe pamoja.
Somebody open your mouth and begin to give him thanks in the house.
Fungua kinywa chako na upaze shukrani.
Somebody open your mouth and begin to worship the Lord this morning.
Mwabudu Mungu kwa kinywa chako.
Bless the name of the Lord.
Ibariki jina la Bwana.
Exalt his name today.
Litukuze jina lake.
In the mighty name of Jesus.
Jina kuu la Bwana Yesu.
Somebody lift his name high and exalt him.
Inua sauti yako.
Oh, open your mouth and begin to bless the Lord.
Tunakuabudu Baba, tunakuheshimu Baba, tunakutukuza wewe Mfalme wa wafalme, wewe Simba wa kabila la Yuda.
Oh, open your mouth and begin to bless the Lord. Somebody lift up your voice. Somebody lift up your voice. Begin to exalt his name.
Hakuna Mungu mwingine bali ni wewe, hakuna Baba mwingine bali ni wewe.
Begin to magnify his name. Begin to bless him this morning.
Wewe mwingi wa rehema, umejaa huruma, tunakutukuza Mungu aliye hai.
Bless him this morning. Bless him this morning. Somebody worship him.
Hakuna mahali pa kukushukuru, hakuna sehemu pa kutangaza sifa zako, ila vinywani mwako.
Somebody worship him. Somebody worship him. Somebody worship him. In the mighty name of Jesus, we thank you, Lord. We thank you, Lord.
Tunakuabudu wewe, tunakuabudu wewe, tunakuabudu wewe, tunakuabudu wewe, tunakuabudu wewe.
We thank you, King of Kings. We thank you, Lord of Lords. We lift your name high in the mighty name of Jesus.
Unastahili sifa, unastahili kuinuliwa.
In the name of Jesus. Somebody open your mouth, open your mouth.
Hakuna Mungu mwingine bali ni wewe, hakuna mfalme mwingine bali ni wewe, hakuna Mungu mwingine bali ni wewe, hakuna mtakatifu mwingine bali ni wewe.
Somebody magnify him. Somebody worship him. Exalt his name. Exalt his name. Exalt the name of the Lord. Exalt the name of the Lord.
Hakuna mwingine bali ni wewe peke yako, hakuna mwingine bali ni wewe peke yako.
Exalt the name of the Lord. For you to be alive, it is by his grace. Open your mouth and begin to thank him.
Tunakutukuza, tunakutukuza Mfalme wa amani. Inua sauti yako, inua sauti yako, mtukuze Mungu asubuhi ya leo. Ni wengi wameinuka, lakini wewe umehifadhiwa. Mtukuze Mungu, mpe Mungu shukrani, mpe Mungu shukrani, mpe Mungu shukrani, mpe Mungu shukrani.
Oh Lord, I thank you. Oh Lord, I thank you. Oh Lord, I thank you. Somebody exalt him, exalt him. Bless the name of the living God. I may not have money today,
Naweza nisiwe na pesa leo, lakini nina Mungu.
but I have God. I may not have destiny helpers,
Naweza nisiwe na wasaidizi wa hatima, lakini nina Mungu.
but I have God. I may not have the connections, but I have God.
Naweza nisiwe na muunganiko, lakini nina Mungu.
For me to be here today is because he loves me.
Kwa mimi kusimama hapa leo kwa sababu ananipenda na ni kwa neema yake niko hai leo.
And it is by his grace I'm alive today. I don't know what you are going through.
Sijui unapitia nini,
Irrespective of what you are going through or what you are facing in life, for you to be here today, it means that the Lord has kept you.
haijalishi unachopitia au unachokitazama, kwa wewe kuwa hapa leo inamaanisha Mungu amekuhifadhi,
It means that the Lord has preserved you.
amekulinda.
Once again, if you know and believe that you being here today, it is by his mercies, I want you to lift up your hands and open that blessed mouth and begin to exalt the name of the living God.
Tena kama unaamini kwamba wewe kuwa hapa leo ni kwa rehema zake, inua mikono yako na fungua hicho kinywa na ulitukuze jina la Bwana.
And begin to thank him for your loved ones.
Mshukuru kwa ajili ya wapendwa wako, washukuru kwa ajili ya familia, mshukuru kwa ajili ya watoto.
Begin to thank him for your family. Begin to thank him for your children. No matter what the enemy is doing, the Lord has given us life.
Haijalishi adui anafanya nini, Mungu ametupa uhai.
The Lord has given us life.
Mungu ametupa uhai.
Somebody open your mouth and exalt him.
Fungua kinywa chako na umtukuze.
Oh, lift up your voice and praise him.
Inua sauti yako na umtukuze.
Begin to thank him, begin to thank him.
Anza kumshukuru.
The Lord is good. The Lord is good.
Bwana ni mwema, Mungu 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 ni mwema,
The Lord is good. The Lord is good. The Lord is good. The Lord is good. The
Mtakatifu kwako.
Precious Father, we want to thank you for this morning. To you alone deserve the glory. We thank you because once again you have made us to see this day. We give you all the praise and all the adoration. We thank you because we are alive. We thank you because we have not heard any good bad news. We thank you because we know today, once again, you are about to bless us. We thank you because we have gathered here in peace and in joy. We thank you because your presence once again has located us. Let your name alone be praised. Let your name alone be worshipped. We commit this morning's service into your hands. Lord, we need a word. A word that will change us, a word that will comfort us, a word that will bring joy back to our soul. And at the end of today's service, your name will be glorified. Your name will be praised. It is my desire that none of us here will live the same. Father, do something new. Transform and change us through your word today. In Jesus' mighty name we have prayed. Let the children of God shout, amen.
Tuseme amina.
Oh, somebody shout amen and put your hands together for the Lord.
Tumtukuze Mungu kwa makofi yetu.
You see, some of us, we are clapping as if we are angry with God.
Wengine tunapiga makofi kama tuna hasira na Mungu.
You are not clapping for man, you are clapping for God.
Umpigii makofi mwanadamu, unampigia makofi Mungu.
When you are clapping for God, you have to be excited.
Unapompigia Mungu lazima upige kwa shangwe.
Your hands is telling me something, your face is telling me something. Can somebody put a smile on your face and do it better for the Lord Jesus Christ?
Weka tabasamu usoni.
Somebody do it better for the Lord Jesus Christ.
Pigia Bwana makofi.
Somebody do it better for the Lord Jesus Christ.
Pigia Bwana makofi.
He alone deserves our praise and worship.
Anastahili sifa zetu.
He alone deserves our praise and worship.
Ndiye anayestahili sifa na kuabudiwa.
He alone deserves our praise and worship.
Anastahili sifa.
He alone deserves our praise and worship.
Anastahili sifa na kuabudiwa.
He alone deserves our praise and worship.
Yeye peke yake anastahili sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Before you sit, I just want you to welcome somebody. Tell him or her, I am glad to see you again today.
Mwambie, mkaribishe mtu, mwambie nina furaha kukuona tena.
I am glad to see you again.
Nina furaha kukuona tena.
I am glad, I am glad.
Nina furaha.
I am glad, I am glad.
Nina furaha.
I am glad, I am glad, I am glad.
Nina furaha. Nina furaha.
I am glad.
Nina furaha.
Hallelujah. Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
Glory be to God. Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
I am glad.
Nina furaha.
You can have your seat in heavenly places.
Unaweza kuketi
Once again, I thank God for your lives,
tena. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako,
for still standing in the faith.
kwa kusimama kwenye imani.
Hallelujah.
Haleluya.
What a joy for believers to come together and celebrate and worship our King of Kings
Ni furaha gani kwa waaminio kukutana pamoja kumshangilia mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana.
and our Lord of Lords. Amen.
Amina.
It is good to serve the Lord.
Ni furaha kumtumikia Mungu.
Hallelujah.
Amen.
I want to thank God for the life of the General Overseer,
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya baba wa nyumba hii,
our Father in the Lord,
baba yetu katika Bwana,
whom God used to make things possible for us to follow.
ambaye Mungu amemtumia kufanya vitu viwe vyepesi kwa sisi kuvifuata.
Wherever that he is, we ask the grace of God to keep and sustain him.
Popote alipo, tunaomba neema ya Mungu imuhifadhi.
We pray that the Lord will preserve his life.
Tunaomba Mungu alinde maisha yake.
May the Lord bless and keep him in Jesus' name.
Mungu amlinde na kumuongoza katika jina la Yesu.
And also we thank God for the wife,
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkewe
Mama Olivia Ocheri.
Mama Olivia Ochere.
God bless you, Mama.
Mungu akubariki mama.
It's not easy, but we appreciate you.
Sio rahisi lakini tunakushukuru.
We thank God for the grace of God upon your life.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya Mungu katika maisha yako.
And also I want to thank God for the life of the pastor in charge in this place,
Pia tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mchungaji mwenyeji
Pastor Abraham.
Pastor Abraham.
You can see that today he is not here with us.
Unaweza ukaona leo hayupo na sisi,
He's well.
yuko vyema.
Hallelujah.
Amen.
He's very well.
Yuko mwema sana, yuko vyema vizuri, anaendelea vizuri.
He's very, he's very well. There are some people, no matter what happened, they will still try and push and come. But for him not to be around, he's very well. Hallelujah.
Amen.
He called me yesterday and he's very well. He's very well.
Anaendelea vizuri.
So after service, you can call him and then check on him.
Kwa baada ya ibada unaweza ukampigia ukamjulia hali.
Amen and amen.
Amen.
And I thank God for his beautiful wife.
Namshukuru pia kwa ajili ya mke wake mpendwa.
Today the hairstyle is very good. Hallelujah.
Leo staili ya nywele ameipenda.
You look very gorgeous. God bless you.
Mungu akubariki.
We thank you for your work and everything that you are doing.
Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kazi yako na kila unachofanya.
We really appreciate you.
Tunasema asante.
I pray that the God will give you that strength and the heart.
Mungu akupe nguvu na nguvu ya matendo na kutenda.
It is not easy, but to continue.
Sio rahisi lakini kuendelea.
Hallelujah.
Amen.
And I thank God for the life of Pastor Jacob.
Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mchungaji Jacob.
You see, some of you think that pastors, we don't need prayer.
Wengine mnaweza mkadhani kwamba wachungaji hawahitaji maombi.
We do need prayer every blessed day.
Wao pia wanahitaji maombi kila siku ya Mungu.
Friday, he was not around.
Ijumaa hakuwepo.
I don't know what he ate. He was complaining of his stomach here and there.
Sijui alikula nini, lakini alikuwa analalamika malalamiko ya tumbo.
So they have to take him to hospital.
Kwa lazima wakimbize hospitali.
But thank God that he's here today.
Lakini namshukuru Mungu yuko hapa leo.
Amen and amen.
Amina.
And we thank God for the grace he carries.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema aliyobeba
And apart from what he carries, he is very humble.
na kwa ajili alichokibeba pia ni mtu ambaye ni mnyenyekevu.
Amen and amen.
Amina.
God richly bless you, man of God.
Mungu akubariki.
And also God bless your wife.
Mungu ambariki mke wako pia.
Because without her, you will not be here today.
Bila yeye usingekuwa hapa leo.
Amen. I know it is not easy.
Najua sio rahisi.
It is not easy, but because she loves God
Sio rahisi. Kwa sababu anampenda Mungu na anamheshimu Mungu.
and respect God. You were supposed to be in Ghana September.
Alitakiwa awe Ghana mwezi wa 9,
But he said, no, stay, continue and bless the people.
akamwambia hapana, baki uendelee kuwabariki watu.
Let's put our hands together for Mrs. Sando wherever she is.
Tumpigie makofi mke wake popote alipo.
May the Lord bless her and may the Lord keep her.
Amen. Mungu amuhifadhi na mbariki katika jina la Yesu.
In Jesus' name. I thank God for Minister James' life.
Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mtumishi James
Also for the work that she's doing.
kwa kazi anayofanya.
God bless you.
Mungu akubariki
And may your grace increase every day.
na neema yako, neema iongezeke kila siku katika jina la Yesu.
In Jesus' name. All my elders,
Wazee wote, wakubwa wake wote,
my chairman, God bless you.
mwenyekiti Mungu akubariki.
The wife, God bless you.
Mkewe pia Mungu ambariki.
Mama Rose, right?
Mama Rose, Mungu ambariki.
Mama Mary, God bless you. Mama Ase, God bless you.
Mama Ase, Mungu akubariki.
Mama Usman, God bless you.
Mama Usla, Mungu akubariki.
Mama Django, right?
Mama,
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless all of you.
Mungu awabariki wote, wahudumu, wapiga vyombo wote, Mungu awabariki.
The ushers, the workers, instrumentalists, everybody. God bless you. God bless you. It is not easy.
Sio rahisi,
But we pray that grace will take us through.
lakini tunaomba neema ituweze kutuvusha.
Amen and amen.
Amina.
I need prayer also because from Jacob, Abraham, but it will not come to me.
Pia na yeye anaomba maombi, anaomba muombe jamani.
Amen. We need prayers. We need prayers. Hallelujah.
Wanahitaji maombi yenu.
This morning, I just want to take 25 minutes of your time.
Asubuhi ya leo nataka kuchukua dakika zako 25 tu.
25 minutes of your time.
Dakika 25.
And present unto you something that God wants us to know.
Anataka kuwakilisha kitu ambacho Mungu anataka tujue.
And as a child of God, it is important also to know.
Na kama mtoto wa Mungu ni muhimu ujue.
Because we are in generation
Tuko katika vizazi,
where a lot of things are entering into Christendom.
vitu vingi vinaingia katika mlango wa Kikristo.
The fear of the Lord is going down.
Hofu ya Mungu inashuka,
The love of God is dying.
Upendo wa Mungu, umoja kati ya Wakristo haupo.
Everybody is fighting for his or her own.
Kila mtu anapambana na nafasi yake.
Even if I need to step on somebody to get there, I will do it without thinking.
Hata kama itabidi nimkanyage mtu ili nifike kule bila kufikiria, itabidi.
That is how far that Christians has reached.
Ndivyo ambao umbali wa Kristo tumefikia.
We don't fear God any longer.
Hatumwogopi Mungu tena.
Am I speaking to somebody here?
Je, naongea na mtu?
We seek for miracles, which is not bad.
Tunatafuta miujiza, sio mbaya.
We seek and go after prophets,
Tunaenda tunatafuta manabii, pia ni nzuri,
which is also good. But we have neglected the word of God.
lakini tumelikataa na kuliacha neno la Bwana.
We are no longer studying the word of God.
Hatusomi neno tena,
We are no longer reading the word of God.
hatulisomi tena.
All that we are going after, what is God saying about my life?
Tunachokitafuta, Mungu anasema nini kuhusu maisha yangu?
But whatever that God needs to tell you
Chochote ambacho Mungu anahitaji kusema kiko kwenye neno.
is in the word. Miracles, healing, deliverance are in the word.
Miujiza, maajabu na matendo makuu yapo kwenye neno.
In this end time,
Katika nyakati za mwisho
one cannot survive without the word.
hakuna anayeweza kustahimili bila neno la Mungu.
Even your prayer will not be active without the word.
Hata maombi yako hayataweza kusimama bila neno.
The word is everything.
Neno ndiyo kila kitu,
The word is our foundation.
ndiyo msingi wetu.
If today I decided to ask some questions,
Kama leo ungeamua kuuliza maswali,
which chapter or scripture talk about for God so loved the world
ni neno gani ambalo linaongelea kuhusu Bwana kwa vile Mungu aliupenda ulimwengu,
that he gave his only begotten son?
kwamba alimtoa mtoto wake wa pekee?
If I ask some of us here today,
Akituuliza wengine wetu hapa leo,
it will be a problem.
itakuwa ni tatizo,
Hallelujah. Because we are no longer going after God.
kwa sababu hatumtafuti tena Mungu,
We are going after men and women of God.
tunatafuta wanadamu, wanawake kwa wanaume,
We put our confidence in them.
tunaweka tumaini letu ndani yao.
As a matter of fact, we believe that our survivor is connected to them.
Wengine tunaamini kwamba kuishi kwetu, uhai wetu uko ndani yao.
But today I want to tell you something.
Lakini asubuhi ya leo nataka kukuambia kitu.
You cannot survive.
Huwezi kuwa hai,
You cannot break forth.
huwezi kuvunja nira,
You cannot hear from God
huwezi kusikia kutoka kwa Mungu kama hujui neno la Mungu.
if you don't know the word. The devil will not let you be
Adui hawezi akakuruhusu uwe kama hujui neno la Mungu.
if you don't know the word. So this one I want to talk about
Asubuhi ya leo nataka kuongea
unveiling the profitability of the word of God.
kuvumbua ufaida wa neno la Mungu.
Unveiling the profitability of the word of God.
Kuvumbua faida ya neno la Mungu.
The word of God and the presence of God
Neno la Mungu na uwepo wake
are the most precious gift that God has given to man.
ni zawadi za thamani ambazo Mungu amempa mwanadamu.
Jesus Christ is the same as the word of God.
Yesu Kristo ni sawa na neno la Mungu.
In John chapter 1, verse number 1 to 5,
Yohana 1:1-5, Biblia inasema
the Bible says, in the beginning was the Word, and the Word was with God,
hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
and the Word was God.
naye neno alikuwa Mungu.
So you cannot do without the Word of God.
Kwa wewe huwezi kufanya bila neno la Mungu.
You cannot claim that you know Jesus if you don't know his word.
Huwezi kusema kama unamjua Yesu kama hujui neno lake.
For you to be free from the attacks of the enemy, one need to know the word of God.
Ili wewe kuweza kuwa huru kutoka kwenye mashambulio ya adui, unahitaji kujua neno la Mungu.
Am I speaking to somebody here?
Je, naongea na mtu?
Am I communicating with somebody?
Je, nazungumza na mtu?
You cannot claim that you are following Christ without the word.
Huwezi kusema kama unamfuata Kristo bila neno.
That is why most of us, every blessed day we go through some attacks.
Ndio maana wengi wetu kila siku tunashambuliwa,
Every blessed day we go through challenges.
kila siku tunapata changamoto,
Because we confess with our mouth,
Kwa sababu tunamkiri Kristo na mdomo wetu,
but our heart is far from him.
lakini mioyo yetu iko mbali na yeye.
Hello? Hello? Jesus is the Word.
Yesu ndiye neno.
The greatest favor
Kibali kikubwa
that God can give to anyone
ambacho Mungu anaweza kumpa mtu yeyote ni neno.
is the Word. If Satan
Kama adui
tempted God,
ameweza kumjaribu Kristo,
then who are you?
wewe ni nani?
If Satan came after Jesus,
Kama shetani alikuja baada ya Kristo,
after 40 days and 40 nights,
baada ya usiku 40 na usiku na mchana kufunga,
then who are we?
sisi ni wakina nani?
Hallelujah.
Amen.
We are no longer studying the Word of God.
Hatusomi tena neno la Mungu.
That is why our life is empty.
Ndio maana maisha yetu yako matupu.
We are no longer interested.
Hatuna tena ile kupenda.
Do a program and put it 1 week encounter with the Word of God
Fanya semina useme kwamba wiki moja ya kukutana na neno la Mungu
with Evangelist Jane.
na mtumishi wa Mungu Jane, mwinjilisti, hakuna anayekuja.
Nobody will show up. Nobody will come. What we hate to hear
Ambacho hatupendi kusikia ni neno.
is the Word. But when you put prophetic,
Lakini tukiweka unabii,
prophet so so and so, prophet so so and so, the place will be packed.
nabii fulani fulani, nabii fulani, eneo litajaa.
I'm not condemning prophecies,
Hashtumu kwamba kuhusu masuala ya unabii
but how good it is that prophecy without backing it or sustaining it with the word of God.
ni kwa uzuri gani uwe unabii kama alisukumwi na neno la Mungu.
Somebody shout fire.
Sema moto.
Somebody shout fire.
Sema moto.
John chapter 1,
Yohana 1
verse 1 to 5.
mstari wa kwanza hadi wa 5.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by him, and without him was not anything made that was made. In him was life, and the life was the light of man. And the light shined in darkness, and the darkness comprehended it not.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza.
In him
Ndani yake
was the light,
nayo nuru ya ndani yake kulikuwa kuna uzima,
and that light shined before.
nayo nuru iling'aa gizani.
Now, in the other words, without the word of God in you,
Katika maneno mengine, bila neno la Mungu ndani yako,
your life is full of darkness.
maisha yako yanakuwa yana giza.
Without the word of God in you, favor is far from you.
Bila neno la Mungu ndani yako, kibali kiko mbali na wewe.
Without the word of God in you,
Bila neno la Mungu ndani yako,
nothing will happen in your life.
hakuna kinachoweza kutokea kwenye maisha yako.
What God can do,
Mungu anachoweza kufanya, neno lake kitafanya, kwa sababu
His word will do it, because God and His word are one.
Mungu na neno lake ni kitu kimoja.
You cannot separate God from His word.
Huwezi kumtenganisha Mungu na neno lake.
Inasmuch that you cannot separate yourself from your clothes,
Kama vile huwezi kujitenganisha wewe na nguo zako.
there is no way you can separate yourself from the word of God.
Hakuna namna utaweza kujitenganisha wewe na neno la Mungu.
People that make it in life
Watu wanaofanikiwa kwenye maisha
are people of the world.
ni watu wenye neno.
People that achieve their aim
Wale wanaofikia Yao
are people of the word.
ni wale watu wenye neno.
If you don't have the word, you are nothing before man.
Kama hauna neno, wewe ni si kitu kwa mbele ya wanadamu.
It is the word that attracts the people that you need in your life.
Ni neno linalovutia wa watu ambao unawahitaji kwenye maisha yako.
Am I speaking to somebody here?
Je, naongea na mtu?
Am I communicating?
Je, nazungumza?
The word connects you.
Neno ndilo linalokuunganisha.
The word favor you.
Neno linalokupa kibali.
Even when you speak, the devil will know and see
Hata unapozungumza, adui atajua na ataona kwamba ni mwanamke mwenye neno na ni mwanaume mwenye neno.
that you are a woman of the word and a man of the word. But today, the word of God is moving
Lakini leo neno la Mungu linawekwa pembeni kwenye nyumba ya Mungu.
from the house of God. It is time for us to go back.
Ni muda sisi kurudi.
It is time for us to go back.
Ni muda sisi kurudi.
God and His word
Mungu na neno lake linatembea kwa pamoja.
move together. There are four things that I want to talk about
Kuna vitu vinne nataka tuzungumze
that the word brings into our lives.
ambacho neno inaleta kwenye maisha yetu.
Number one, the word of God builds up the saints.
Moja, neno la Mungu inawajenga watakatifu.
The word of God builds up the saints.
Neno la Mungu inawajenga watakatifu.
Acts chapter 20,
Matendo 20 mstari wa 32.
verse 32. The word of God builds the saints.
Neno la Mungu linajenga watakatifu.
Matthew chapter 4,
Mathayo 4 mstari wa 4.
verse 4. Now, let me talk about Matthew chapter 4, verse 4.
Tukiongelea Mathayo 4:4,
The Bible says, after Jesus
Biblia inatuambia baada ya Yesu
has finished 40 days fasting,
kumaliza siku 40 za kufunga na kuomba, Roho wa Bwana
the Spirit of the Lord carried him into the wilderness to be tempted by the devil.
akampeleka nyikani ili aweze kujaribiwa na shetani.
Now, when Satan approached him,
Shetani alipomfikia alisema,
he said, if you are the Son of God,
kama wewe ndiye mwana wa Mungu,
change or turn this stone to become bread.
libadilishe hili jiwe liwe mkate.
Now, there's something that is going on there.
Kuna kitu kinaendelea hapo.
You cannot tell me that Satan does not know who Jesus was.
Huwezi kuniambia kwamba shetani hakujua Yesu ni nani.
Number one, you cannot tell me that Satan did not know the power that Jesus carries,
Moja. Huwezi kuniambia kwamba shetani hakujua nguvu gani Yesu amebeba,
because he was aware that the man is coming out of prayer and fasting.
kwa sababu alikuwa anafahamu kwamba huyu mtu ametoka kwenye kufunga na kuomba,
But Satan being Satan, his luck,
anajaribu bahati yake.
Satan being Satan, he is not afraid of anybody.
Shetani kuwa shetani,
He is not afraid of anything.
hamwogopi mtu, haogopi chochote.
He knew that when one is in fasting,
Anajua kwamba mtu akiwa ametoka kwenye kufunga,
the flesh is no longer active.
kwamba mwili hauko sawa tena.
He knew that when one is in fasting, the soul submitted to the spirit.
Anajua kwamba mtu akiwa kwenye kufunga, nafsi inatii ule roho,
Because the person in fasting is building and feeding his spiritual being.
kwa sababu mtu aliyefunga anajenga ule uwepo wake wa kiroho.
So Satan is aware, but he still came to try his luck.
Kwa hiyo shetani anajua, lakini bado alikuja kujaribu bahati yake.
But one thing that he did not know, that there are some people you can try your luck and prevail.
Lakini kimoja hakujua, kuna watu unaweza ukajaribu bahati yao ukashindwa,
But there are others you cannot prevail because they are possessed with the word of God.
lakini kuna wengine huwezi kushinda kwa sababu wana neno la Mungu.
People that are not possessed with the word, you try them and you will succeed.
Watu ambao hawana neno, utajaribu na utashinda.
So when he came to Jesus, he said, this is the method that I use to bring down the first Adam and the wife.
Alipokuja kwa Kristo akasema, hii ndiyo namna kwamba ninaotumia kuwashusha chini Adam na mkewe,
The method of the lust of the flesh.
ile namna ya kuweza kutiisha mwili.
Am I speaking to somebody here?
Je, naongea na mtu?
Ladies and gentlemen, Satan knows you inside out.
Mabibi na mabwana, adui anakujua ndani na nje.
The only thing that he prevents Satan from you
Kitu chochote kinachoweza kumzuia shetani kwako,
is when you have the mark of Christ and you are possessed with the word of God So when he approached Jesus, he said, if, thank God that it was not a command.
unapokuwa na alama ya Kristo na umejaa neno la Mungu. Anapokuja kwa Yesu akasema, kama sio amri,
He was just suggesting to him.
alikuwa anajaribu kumshawishi.
Am I speaking to somebody here?
Je, naongea na mtu?
If you claim to be the Son of God, why don't you change?
Kama unasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kwa nini usibadilishe?
Which means that Satan knew that Jesus has what it takes to change everything that he wants.
Adui alijua kwamba Yesu ana kile alichokuwa nacho kubadilisha chochote alichotaka.
Satan knew that Jesus has the power to command anything and it will be given.
Adui alijua kwamba Yesu ana nguvu kuamuru chochote na atapewa.
But thank God for God.
Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili ya neno.
Thank God for the word. When he came and said, if you are the Son of God, change this bread so that you can eat.
Alipokuja akasema, kama wewe ni mtoto wa Mungu, badilisha hili jiwe ili uweze kula.
But Jesus said, I don't want you to tell me who I am.
Lakini Yesu akasema, sikutaki wewe kuniambia mimi ni nani, sitaki wewe kunikumbusha kusudi langu hapa duniani, sitaki wewe kuniambia mimi, kunishawishi kufanya kitu ambacho sitaki kufanya.
I don't want you to remind me my purpose on this earth. I don't want you to tempt me or to provoke me to do something that I don't want to do. Now, let me remind you, maybe you knew but you are forgotten.
Ngoja nikukumbushe, labda ulijua ukasahau, ulijua ukajifanya hujui, lakini imeandikwa, mwanadamu hatoishi.
Maybe you knew but you are pretending that it is written, man should not. In the other words, we are a living being, but it is not always that we need to rely on our flesh.
Inamaanisha kwamba sisi ni wanadamu tunaoishi, lakini siku zote hatutegemei mwili.
Yes, I knew it, that I am a living being. It is not always depending on our strengths. Am I speaking to somebody here?
Naongea na mtu.
That is why he told him, it is written, man shall not live by bread alone. So in the other words, apart from food, there are certain things that you can live upon and survive. Apart from food, there are certain things you can depend on for you to live, and that is the word. Am I speaking to somebody here? That is the word of God.
Naongea na mtu.
If I don't have a physical food and I am filled with the word, that is enough. If I don't have the money, but if I have the word, that is enough. If I don't have all of you and I have the word of God, I can survive it. I came to tell somebody, the devil knew you, yes. The devil can tempt you, yes. But the only way that you will survive it is the word that you have in you.
Amen.
Am I speaking to somebody here? Say, oh God, I need the word.
Sema, Bwana, nahitaji neno. Adui alijua kwamba kwa Kristo kila kitu kinawezekana. Ndio maana akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, basi badilisha jiwe hili liwe mkate. Naye ndiye akajibu akamwambia, maana imeandikwa, mwanadamu hatoishi kwa mkate tu, bali ni kwa kila neno la Bwana. Hivyo Mungu alijua, Yesu alijua kwamba hatuhitaji tu chakula cha mwilini kwamba tuanze kuishi. Tunahitaji neno, kwamba hata kama chakula sina, hata kama nina njaa, lakini nina neno ndani yangu, hivyo vyote vinawezekana. Nina neno ndani yangu, chakula sio kitu kingine. Ninaweza nisiwe na chakula, ninaweza nisiwe na chochote kile, lakini lile neno lililoshiba ndani yangu linaweza likanivusha katika jina la Yesu.
If you are a woman and a man of word,
Kama wewe ni mtu wa neno, unaongea kwa uhuru, unatembea kwa uhuru, unafanya vitu kwa uhuru,
you talk free, you move free, you do things free. You do things as if you are in charge.
unafanya vitu kama wewe ndiye una mamlaka.
Hallelujah.
Amen.
That is why when David was going through a lot of challenges, because he's a man of the word, he said, yet though I walk through, yet though I encounter witches and wizards, yet though the family altars will rise against me, yet though my family members will turn their back against me because of my problems, yet though all my friends, they will walk away from me because I have lost my job.
Ndio maana Daudi alipopitia changamoto, kwa sababu ni mtu wa neno, akasema, na iwe ninapitia katika changamoto, hata kama nitakutana na wachawi na walozi, hata kama mamlaka za kifamilia zitainuka kinyume na mimi, hata kama watu wangu wa familia watanigeuka kwa sababu ya tatizo langu, hata kama wa marafiki watanikimbia kwa sababu
Everything will be possible.
Kila kitu kitawezekana.
The word of God builds us.
Neno la Mungu linatujenga,
The word of God gives us confidence.
linatupa nguvu,
The word of God brings boldness to us.
inatupa ujasiri kwetu,
The word of God guides.
inatuongoza,
And the word of God protects.
linatulinda.
You are not alone.
Hauko peke yako.
Just study the word.
Soma neno, lijue neno.
Know the word. Hallelujah.
Amen.
I heard a story.
Alisikia story.
There was a woman that was traveling
Kulikuwa kuna mwanamke alikuwa anasafiri kwenda China.
to China. On her way back, there was a problem with the flight.
Wakati akiwa anarudi, kulikuwa kuna tatizo kwenye ndege.
So the pilot announced
Kwa hiyo rubani akatangaza,
that we have lost control
tumepoteza mwelekeo
and anything can happen.
na chochote kinaweza kutokea.
As a matter of fact, it's only 5% of our survivor.
Ni 5% tu unaweza kuweza kupona katika hali kama hiyo.
Because this woman knows the word.
Kwa sababu huyu mwanamke anajua hili neno.
There's another woman sitting close to her.
Kulikuwa kuna mwanamke mwingine amekaa pembeni yake, akasema
She said, is that the way we are going to die?
ndivyo tunavyoenda kufa.
And then she looked at the woman.
Na akamwangalia yule mwanamke,
He said, it is you that will die.
ni wewe utakayeenda kufa, lakini mimi Biblia yangu inasema
But me, my Bible says, I will not die untimely. Am I speaking to somebody here?
sitakufa bila wakati maalum.
He said, it's you that will die.
Anasema ni wewe utakaye kufa, lakini neno langu alikusema hivyo.
But my word did not say so. He said, when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift a standard against it.
Sasa adui anapokuja kama vile uvuli Roho ya Bwana
The Bible says, when they come in this way, they will flee in another way.
utainua ngao kwa ajili yangu. Biblia inasema watapokuja kwa njia moja watakimbizwa kwa njia saba.
Am I speaking to somebody here?
Je, naongea na mtu?
It is time to confront
Ni muda ni kutazama nuru uachilie wako.
your release. It is time to confront your enemies and demand your restoration.
Ni muda kuangalia maadui na uachilie urejesho wako.
It is time to confront your enemies and tell them, my time has come for me to carry my baby.
Ni muda kuangalia maadui na waambie, nguvu yangu, muda wangu umekuja kwa mimi kubeba mtoto wangu.
My time has come for me to step into my blessing.
Muda wangu umefika kwa mimi kuingia kwenye baraka zangu.
If you are a woman of the world, everything is possible.
Kama ni mtu wa neno, kila kitu kinawezekana.
I keep on telling you that we have come to a point that I don't know
Anakuja kutuambia kwamba tumefika kwenye wakati ambao hajui
how the devil will surprise me
adui atamshangaza vipi,
or how the devil will discourage me
au atamkatisha vipi tamaa.
unless I allow it,
Labda yeye aruhusu ili adui afurahi, lakini anajua
so that the devil will be happy. But I know that no matter what he does,
chochote atakachofanya shetani, Mungu yuko upande wetu.
God is on my side. Am I speaking to somebody here? No matter what you go through, God is on your side.
Chochote unachopitia haijalishi, Mungu yuko upande wako.
God is in your boat.
Mungu yuko kwenye boti yako, yuko ndani.
He is there with you. That challenge, mama, he is there.
Hiyo changamoto yuko humo ndani.
As a matter of fact, he knew before you even encountered.
Alijua kabla hata hujaingia, Mungu yupo hapo.
God is there. God will not leave you.
Mungu hatakuacha.
God will be with you until that smile comes back.
Mungu atakuwa na wewe mpaka ile tabasamu irudi.
God will be with you until that happiness comes back.
Mungu atakuwa na wewe mpaka ile furaha itakaporudi.
God will be with you until peace comes all over around you.
Mungu atakuwa na wewe mpaka amani irudi.
The only thing that you need is the word.
Unachohitaji ni neno.
Tell your neighbor, study the word.
Mwambie jirani, soma neno.
Wave your hands to Jesus.
Punga mikono kwa Kristo.
Wave your hands to Jesus.
Punga mikono kwa Kristo.
And say, oh Lord, I thank you for bringing me to church today.
Sema, Bwana, ninakushukuru kwa kunileta kanisani leo.
We need to go back and study.
Inabidi turudi tusome neno.
Number 2.
Ya pili,
The word of God delivers the inheritance
neno la Mungu inatoa ule urithi ya watakatifu kwa ajili yao.
of the saints to them. Deuteronomy chapter 29.
Kumbukumbu la Torati 29.
Deuteronomy
Kumbukumbu la Torati
Chapter 29,
29, mstari wa 29.
verse 29.
Neno la Bwana linasema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
The secret things
Mambo ya siri
belongs unto the Lord our God.
ni ya Bwana,
But those things which are revealed belong unto us,
lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu
to our children forever,
sisi na watoto wetu milele,
that we may do all the works
ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
of this law. Now, the Bible was talking about, Moses was talking about three things here.
Musa alikuwa anaongelea mambo matatu.
There are secret things that God has not revealed yet,
Kuna vitu vya siri Mungu ambaye hajavidhihirisha bado,
that God is still preparing for you.
ambao Mungu bado anaviandaa kwa ajili yako.
The day God will reveal to you,
Si kwamba Mungu atavidhihirisha,
that day you will know who God is.
utajua Mungu ni nani.
But he is saying, the one that he has revealed through the men of God, through your own vision and dreams, he said that one belongs to you and your children.
Lakini anasema yule aliyemdhihirishia kwako kupitia watumishi wa Mungu, kupitia maono yako na ndoto, lazima huyo ananiwa kwako na watoto wako.
And God speaking, God is not talking about negative things.
Na Mungu akiongea haongelei mambo mabaya.
God is talking about positive things.
Mungu anaongelea mambo mema.
In the other words, as a child of God, blessings is your portion.
Kwa maana nyingine, kama mtoto wa Mungu, baraka ni sehemu yako, baraka ni za kwako.
Blessings belongs to you. As a child of God, untimely death is not yours.
Kama mtoto wa Mungu, kufa kabla ya wakati sio sehemu yako.
As a child of God, every good thing in this world is for you.
Kama mtoto wa Mungu, kila kitu chema katika dunia hii ni kwa ajili yako, lakini kuna sharti.
But there is a condition. For you to possess it, there's a condition.
Kwa wewe kumiliki kuna sharti.
The condition is you will study the word.
Sharti ni kwamba utasoma
The word.
neno,
Oh, you will do all the works
mtafanya haya yote katika sheria, katika vitu vyote katika Biblia utavifanya na utatii, na baraka ni za kwako.
in the law. All the works in the Bible. You will do it. And you will obey. And the blessings are yours. You see, if you understand certain things,
Ukielewa baadhi ya vitu,
you don't struggle too much in prayer.
huwezi kuhangaika kwenye maombi.
Just obey and do.
Wewe tii na ufanye, na acha Bwana aendelee kufanya ya kwake.
And let the Lord do the rest. Papa Nancha will say,
Baba Onyeche alisema lala,
sleep. He said, go to sleep.
wewe nenda kalale, acha Mungu afanye kazi.
Let God work. God doesn't need you to contribute.
Mungu hahitaji wewe uchangie.
And he said something.
Akasema pia
If God did not put Adam to sleep
kama Mungu asingemweka Adamu kulala
when he was creating the woman,
alipokuwa anamuumba mwanamke, Adamu angesema hapana,
Adam would say, no. God, where you are putting the woman's nose, I don't like it.
ulipoweka pua yake sijapenda, fanya hivi.
Do it this way. Adam would say, no.
Angesema hapana,
God, you know the way you are shaped. No, no, it's too skinny.
ulivyomweka ni mwembamba sana, nataka mtu ambaye ni mnene kidogo.
I want something heavy. Kubwa sana. Big. But God doesn't want Adam to interfere.
Mungu hakutaka Adamu aingilie kati, akamwambia Adamu lala.
He said, Adam, sleep. When he opened his eyes, woman, beautiful, perfect.
Alipofungua macho yake akamwona mwanamke mzuri, alikuwa amekamilika.
Am I speaking to somebody here?
Je, naongea na mtu?
So if you have the word of God in you, you have to rest and allow God to work.
Ukiona neno la Mungu ndani yako, kupumzika na mruhusu Mungu afanye kazi.
Can I prophesy to somebody?
Amen.
I stand on this holy altar. I declare upon your life, any inheritance that belongs to you that the enemy has hijacked, by the word of the Lord, hear my voice. The time has come for you to release whatever that belongs to Chairman. The time has come for you to release whatever that belongs to Lorraine. The time has come for you to release whatever that belongs to Andrew. Am I speaking to somebody here? Say, oh God, say, oh God, my time has come, and my time is now for me to possess my inheritance.
Ee Bwana, ee Bwana, muda wangu umefika, muda wangu ni sasa, mimi kumiliki, kwa mimi kumiliki urithi wangu, kwa mimi kumiliki urithi wangu.
For me to possess my inheritance. For me to possess my inheritance. Somebody shout fire.
Sema moto!
Neno,
By his stripes we are healed.
kwa kupigwa kwake tumepona.
When you are sick, confess.
Unapokuwa unaumwa, kiri hilo neno.
It's very painful.
Sio inauma.
We don't know the word.
Inauma sana kwa sababu hatujui neno.
That is why the devil is messing up our lives.
Ndio maana adui anaharibu maisha yetu.
You don't know the word.
Hujui neno.
Let me give you the last one.
Ngoja kupea mwisho.
Because of time. Because we have some. Hallelujah. The third one.
Ya tatu,
The word of God empowers the saint to function.
neno la Mungu inawapa nguvu watakatifu.
The word of God empowers
Inatupa nguvu watakatifu tuweze kupambana.
the saints to function. Hallelujah. If you lack the word of God,
Ukiona unapenda neno la Mungu,
you lack power.
ukikosa neno la Mungu unakosa nguvu.
If you lack the word of God, you lack his presence.
Ukikosa neno la Mungu unakosa uwepo wake.
If you don't have the word of God, you are empty.
Kama hauna neno lake, wewe uko tupu.
That is why we always run
Ndio maana tunakimbilia
after men of God for prayer.
watumishi wa Mungu kwa ajili ya maombi.
Don't forget, they are men before God.
Usisahau wao pia ni wanadamu mbele za Mungu.
It means that they themselves are connected to something
Inamaanisha kwamba wao wenyewe pia wanaunganishwa na kitu kuweza kuishi.
to survive. When the God is not there, they are men.
Kama Mungu asipokuwepo kati yao, wao ni wanadamu.
When God is not there, we are men.
Mungu asipokuwepo ni wanadamu.
You see, some people will not understand
Watu wanaweza sielewe, usimuelewe yeye, lakini hii ni yeye.
me, but this is me. When somebody is making impact in my life,
Mtu akiwa analeta matokeo kwake anasema,
I say it so that it will, push the person to do more.
ili iweze kumsukuma huyo mtu afanye zaidi.
The reason why I love Mama Dalia,
Sababu kwa nini anampenda Mama Dalia?
not just because of anything,
Sio kwa sababu ya kitu kingine chochote,
but because she will tell you the truth.
lakini kwa sababu atakwambia ukweli.
The very first day that I came to our old building when we were moving,
Mara kwanza alipofika kule kipindi kile tuko Kawe, moja ya mafundisho yake alisema kitu
one of my preaching, I said something that I want people that will get close to me
kwamba anahitaji watu ambao watakuwa karibu na yeye
and tell me the truth
wataniambia ukweli kuliko watu wako karibu na yeye
than people that are close to me. Even when I'm doing the wrong thing, they will still praise me.
hata kama nikikosea bado watazidi kunitukuza, watanisifu
Such people, I don't need them. Ah, Pastor, you are doing well.
kwamba mchungaji unafanya vizuri.
But when you turn, this pastor, eh?
Lakini ukigeuka kwamba huyu mchungaji huyu,
Jamani. But this woman, there and there, she will tell you.
lakini huyu mwanamke hapo na hapo atakwambia.
So when I said I want people that will tell me the truth, after I finished preaching there, she came to me.
Aliposema anataka watu atakao niambia ukweli, alipomaliza kuhubiri akaja kwake, mchungaji,
Pastor, you know it's not good for you to be here.
unajua sio vizuri.
I said, Mama, because I said it, you are coming to rebuke me.
Kwenye akili yake akasema kwa sababu nimesema unakuja sasa kunionya.
But I started to study her.
Akaanza kumsoma,
She will always tell you the truth.
atakwambia ukweli.
That is why Papa Nenche said something.
Ndio maana Baba Enecha alisema kuna watu
He said there are people, they possess the attribute and the characters of pastors, but they are not pastors.
wana ile karama ya uchungaji lakini sio wachungaji.
There are people that have been called to do business, but they have the character and attribute of a pastor.
Kuna watu wameitwa kufanya biashara lakini wana kila tabia na kila aina ya alama ya uchungaji.
As a counselor, she's one of them.
Kama mshauri ni mmoja wao.
Please don't take me wrong.
Usimtafsiri vibaya.
Personally. That's why I said personally.
Yeye ni binafsi kwa mtazamo wake.
So anytime that even when I am preaching,
Muda wote hata kama akiwa na ubiri,
I am careful with the choice of my words.
yuko mwangalifu sana na maneno anayozungumza.
Because you said, Pastor Joseph, one thing you have to know, you are not preaching to children.
Kwa sababu ulisema mchungaji Joseph, kitu kimoja lazima uelewe, wahubirii watoto.
There are mamas here.
Kuna wamama hapa.
Check your words.
Angalia maneno yako.
It's not everything that you stand on the pulpit and say.
Sio kila kitu utasimama madhabahuni na kusema.
If you are not a lion, you can't tell me this.
Kama wewe sio,
If you are not a lion, you cannot.
kama Kama wewe sio simba huwezi kumwambia hivi.
Tell me this. And if I don't have a heart to learn, I will think that she's either dictating to me or she's telling me what to do.
Na kama hana moyo wa kujifunza anaweza kujua kama huyu ni mtu ambaye anataka kumshambulia.
Anointing can make you.
Upako kinaweza kukufanya, inaweza kukujenga, au upako
An anointing can destroy you.
unaweza kukuangamiza.
We have seen power before.
Tumeona nguvu kabla,
We have seen power manifesting before.
tumeona nguvu zikidhihirisha kabla.
Those days, we encounter power.
Miaka ile tunakutana na nguvu.
In Mikocheni, we used to encounter power.
Kule Mikocheni tulikutana na nguvu.
May the Lord bless Prophet Richmond, Papa Richmond, wherever he is.
Mungu ambariki baba popote alipo.
And may the Lord also bless Mama Chinso. There's one woman in Nigeria. She used to attend church at Power in the Word. Those days, I think 2004, 2006, 7, that we used to go. Power.
Nguvu.
When Papa is preaching, the only thing that makes me to get connected and follow him is two things: the grace and the power he possesses.
Baba akiwa na ubiri, kitu pekee ambacho kinafuata mfuatilie ni kwa sababu ya ile neema na ile nguvu.
The man will preach with the word.
Atahubiri kwa neno.
Whilst he's preaching, he's quoting the word.
Akiwa na ubiri, anaenda uhusiano mule mule kwenye neno, na unaona ukombozi unatokea.
And you see deliverance happening. One day in Power in the Word, Nigeria, we were having an all night.
Siku moja kule Nigeria walikuwa na mkesha,
I was standing behind him.
alikuwa amesimama nyuma yake, alihubiri, na unaweza ukahisi nguvu iliyokuwa inatoka, na ghafla akasema kauli kama naona mvua tele, mvua za baraka.
He preached that day. And you can feel power coming from him. And all of a sudden, he made a statement that I see abundance of rain, rain of blessing. I thought he was talking about spiritual.
Alidhani anasema kiroho,
He said the rain will fall now.
akasema mvua itanyesha sasa, dakika 5 tu na itaacha.
Just 5 minutes. And it will stop. Then I said, Jesus, this man wants to disgrace us.
Akasema Yesu, huyu mtu anataka kutuaibisha.
Look at